Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, tulifika salama jana, mashallah. Bati zetu hizi hapa mnaoziona zote hizi bati zetu, tunamshukuru Allah tumekamilisha. Lakini vile vile hizi hapa misumali ya bati na misumali ya kenchi hizi hapa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Misumali ya fisha bodi, alhamdulillah, vyote vimekuja. Na hizi ndiyo mbao zetu, hizi kuna 2x2 hapa zipo, kuna 2x2, lakini vile vile kuna 4x2, kuna fisha body. Fisha body hizi hapa mnaoziona, mashaallah, hizi za fisha body. Kwa hiyo mbao zote kwa uwezo wa Allah zimekamilika, bati zote kwa idadi yake fundi zimekamilika, pamoja na misumali ya design yote imekamilika. Ndugu zangu, tunachopambania sasa ni fundi. Fundi wapo wengi na fundi yupo wa kufanya hii kazi. Tunamlipaje pesa yake? Anahitaji pesa ya fundi, tumalize hii kazi yote insha Allah. Msikiti ule pale, sehemu ya kuoshea maiti ile pale, msikiti huu hapo, shimo la choo lile pale. Kilichobakia ndugu zangu, sasa tupambane. Stedi ya bati ni stedi ngumu sana katika ujenzi wowote ule. Ikifikia jambo la bati ni mtihani na ni kipengele kikubwa, lakini tunamshukuru Allah. Ndugu zetu wapenda kheri, Mwenyezi Mungu awalipe, Allah wajalie, Allah wazidishie kwa imani yao. Wakasema sisi tunajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kujua vipi tutakamilisha jambo la zoezi la kumalizia msikiti katika bati. Sasa bado kuna pesa ya fundi. Wewe unaonisikiliza, hili jambo letu sote, hawajai kufika Mkupuka, mazingira ya msikiti hawajui, lakini wamesema wanafanya na wanatoa kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani. Ndugu yangu mpenda kheri, tuna jukumu kubwa na zito. Maeneo kijiji kizima hakuna msikiti zaidi ya huo unaotegemea. Moja, mbili, Waislamu ni wengi, nyie ni mashuhuda, mashahidi, mmeona mkiwaita Waislamu hapa wanaoswali, alhamdulillah, msikiti mwenyewe hautoshi, watu ni wengi sana. Hawa wote hawa wakina mama, wakina baba na watoto wanahitaji kupiga goti kwa ajili ya kumsujudia Allah tabaraka rahmani. Ndugu yangu unaonisikiliza, tunaomba tujitahidi katika hilo. Na nyumba ya yule mama mlemavu wa macho, vile vile ana watoto mayatima, mjane, bado madirisha na milango, kwa idhini ya Allah tumkamilishie kazi, tuimalize na ndugu zetu wafanye ibada. Kingine tumeongeza chumba cha maiti sehemu nzima hii. Mtu akifa kumtoa hapa kumpeleka kule ni tabu, ni mbali, kumpeleka na kumrudisha, ndugu yangu, gharama yake kubwa na ni mbali. Biiznillah tumejenga kichumba kikubwa kabisa cha maiti, mambo yote kushughulikia, vitu vyote, kumwosha, sehemu ya kumlaza, chumba chote cha maiti kipo. Yote haya tunafanya kwa ajili ya Allah. Mimi sio mkazi wa Mkupuka, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini mimi na wewe kwa pamoja tunafanya kwa ajili ya Allah. Lengo kubwa Mkupuka hapa wapate msikiti na muabudu Allah na wamjue Allah. Hatuna mengi zaidi ya kusema tunashukuru. Jana tulifika hapa saa 7 mpaka saa 7:30 mimi ndio nalala. Tujitahidini inshallah, tupiganie jambo la fundi tulimalize, kazi ianze mara moja. Tunaosubiri nyie tu, mkisema leo kesho, inshallah sisi tupo tayari tuimalize kazi. Shukrani mpenda kheri, asante, afwan.